Leo tunapata nafasi ya kufahamu mambo kadha wa kadha yanayohusiana na masuala ya mfumo wa mkojo. Niko na dokta hapa. Dokta, itakuwa vyema kama utajitambulisha ili watazamaji wetu waweze kujua niko na nani.
Naam, kwa ndugu watazamaji wetu, kwa majina naitwa Dr. David Kamaleki, ni daktari bingwa wa maradhi yanayoathiri mfumo wa njia ya mkojo pamoja na afya ya uzazi kwa upande wa wanaume. Kitaalamu hilo jina tunaita urology.
Urology.
Urology, yes.
Sawa sawa. Umegusia hapa vitu viwili. Umegusia mfumo wa mkojo na tatizo la nguvu za uzazi.
Uzazi.
Okay.
Uzazi.
Tukizungumzia uzazi mimi naenda direct kwenye nguvu za kiume.
Hamna. Ni mojawapo lakini.
Ama ni mojawapo.
Lakini sio peke yake.
Hebu tuanze kwenye upande wa mfumo wa mkojo kwanza.
Naam.
Tupate huu uelewa. Tunapozungumzia matatizo ya mfumo wa mkojo tunamaanisha nini, au mtu aelewe nini kuhusiana na matatizo ya mfumo wa mkojo?
Kwa ajili ya kwa sababu ya kujenga uelewa, tunapozungumzia mfumo wa njia ya mkojo, kwanza ni pale unapoanzia na unapoishia.
Ndio.
Kwa sababu ndio mfumo mzima na unaanzia pale kwenye figo.
Sawa sawa.
Ndio maana utaona picha nyingi zinazozungumzia urology utaona zimetanguliza kuna figo pale utaiona kwa vile ndio inayochuja damu, kwa lugha nyepesi kuchuja damu na kutengeneza mkojo.
Figo.
Alafu ule mkojo ukishatengeneza kwenye figo inabidi utoke sasa. Pale kwenye figo unashuka unaingia kwenye kibofu cha mkojo. Kwa mpaka hapo nishagusia figo, kuna ile mirija inayoshusha mkojo kutoka kwenye figo kuingia kwenye kibofu cha mkojo. Hiyo nayo ni system inaendelea. Alafu baada ya kuangalia hiyo mirija, kuna kibofu chenyewe cha mkojo kina kazi yake ya kufanya. Alafu baada ya hicho kibofu cha mkojo, sasa kuna njia ambayo inatoa mkojo kutoka kwenye kibofu pale ambapo unajisi sasa kibofu changu kimejaa, inabidi nikakojoe. Sasa hapo ndipo unapoona mkojo unatoka. Kwa hiyo kuna njia ambayo inatoa mkojo kutoka kwenye kibofu mpaka nje ambapo sasa ndio unakwenda kukojoa na kufanya ile tendo la kukojoa, unauona mkojo unatoka mwilini. Sasa hiyo ndio njia nzima kuanzia kule ulipotengeneza mpaka huko unapotoka. Kwa hiyo tunapozungumzia mfumo wa njia ya mkojo, hapo ndipo mfumo wenyewe ulipokaa kujikita. Of course kuna vitu vinavyozunguka huo mfumo vinaweza vikauathiri kwa njia moja au nyingine, lakini kwa haraka haraka huo ndio mfumo wa njia ya mkojo. Yes.
Matatizo gani ambayo yanaweza kuukumba huu mfumo wa njia ya mkojo?
Aha. Sasa mfumo wa njia ya mkojo kwa kuanzia, matatizo ni mengi.
Ndio. Sawa.
Matatizo ni mengi na tunapojaribu kuyazungumzia kwa haraka au kwa ufupi, kwa masuala ya jamii, sitaki kwenda kwenye maneno magumu magumu ya kisayansi kuanza kuzungumzia maradhi ambayo yanaweza kaleta ukakasi kwenye kuelewa.
Kweli.
Nataka tujikite kwenye kuelewa baadhi ya mambo. Cha kwanza, mfumo wa njia ya mkojo maradhi yake yanategemea jinsia, je, ni mwanamke, ni mwanaume, ni mtoto.
Sawa sawa.
Mradi unakojoa, urology inakuhusu. Kwa hiyo kuna hapo, hiyo ni mwanamke, hiyo ni mwanaume. Unajua dhana nyingi kwenye jamii yetu ni kwamba madaktari wengi wa mfumo wa njia ya mkojo ni kama tunahudumia wanaume zaidi. Ndio picha inayojikita, lakini sio kweli. Hata kuna wanawake ambao wanapata matatizo mbalimbali ya mfumo wa njia ya mkojo tunawahudumia. Kuna watoto pia wanazaliwa na matatizo wa kike, wa kiume ambao wanaathiri mfumo wa njia ya mkojo, bado tunawahudumia. Hicho ni cha kwanza. Na sasa cha pili ndio tunakuja kwenye yale ambayo yanawahusu wote kwa pamoja. Mfano, unaweza kukuta figo inaweza ikawa na changamoto, na kuna changamoto mbalimbali za kwenye figo ambazo sisi kama madaktari wa urology, mgonjwa kwa namna moja au nyingine ataelekezwa aje atuone. Kwa mfano unakuta iko na changamoto ya mawe ya figo. Mawe ya figo ni changamoto ambayo siku hizi imeanza kuonekana sana, kusikia sana kwenye jamii yetu. Ni kitu ambacho lazima utakuja kwa daktari wa urology aweze kutafuta namna ya kukusaidia kutatua, kujua ile jiwe liko wapi, linaathiri vipi mfumo wa mkojo, ni pande zote mbili zinahusika, ni pande moja, ni jiwe moja, ni mawili, ni mangapi, ni matatu, ni mangapi ya mawe, yako wapi, yako kule kwenye figo, yameshaanza kushuka kwenye hii mirija, yanaziba ile mirija, yanaleta athari gani baada ya kuziba ile mirija? Je, jiwe lipo kwenye kibofu cha mkojo? Kwa hiyo unaweza ukaelewa. Kwa hiyo hayo mawe ya kwenye njia ya mkojo ni mojawapo. Mtu anaweza kuwa na uvimbe kwenye sehemu yote ya njia ya mkojo, iwe ni kwenye figo, uvimbe kwenye mrija unaoshusha, uvimbe kwenye kibofu cha mkojo. Sasa kuna vitu matatizo mbalimbali. Kwa mfano kwa wanaume kuna ile tatizo la tezi dume ambalo sasa hizi limejitokeza sana, sio kwamba limejitokeza sana, lakini kidogo limepata Kuelezewa sana kwenye jamii. Watu wengi wanafahamu unapozungumzia tezi dume sio jambo geni kwenye masikio ya wengi.
Kweli.
Kwa hiyo na lenyewe lipo. Ni kitu ambacho kinatuhusu sisi madaktari wa mfumo wa njia ya mkojo.
Kweli.
Umeona? Kuna vitu ambavyo siku hizi pia vinaathiri sana jamii yetu kama UTI ni infection. UTI ni infection kwamba kwenye mfumo wa njia ya mkojo, ndio maana urinary tract infection UTI, kwamba kwenye hii njia ya mkojo kuna sehemu na infection bacteria au infection yoyote nyingine inaathiri mfumo huu huu wa njia ya mkojo.
Na hebu tubaki hapa kwenye UTI. Unajua watu wanawezekana wanaichukulia UTI ni kitu cha kawaida. Mtu anasema tu na UTI nimepima na UTI na UTI. Inaweza ikawa na athari kubwa kwenye mwili wa binadamu.
Yes, ni athari kwa sababu ni infection ambayo inaathiri mfumo wa njia ya mkojo. Inaweza kujibu swali lako kwa moja kwa moja, ni kweli kitu ambacho kinaathiri kwenye mfumo wa njia ya mkojo na UTI kama kweli ipo inabidi itibike, lakini hapo kwenye kama kweli ipo nadhani ndio changamoto yetu ilipo. Kwa sababu siku hizi kumekuwa na hii dhana kwamba UTI imekuwa ni ugonjwa common sana kwenye jamii. Unaweza kuta wakati mwingine ni kweli, wakati mwingine sio kweli. Inategemea anayemsikiliza mgonjwa ni nani, ana uelewa wa kiasi gani kwenye mfumo wa njia ya mkojo, vipimo alivyo navyo ni vya aina ipi, anaweza vipi akachakata akajua wapi kweli kuna shida. Hii shida iko kwenye figo, infection iko kwenye mirija inayoshusha mkojo, ni kwenye kibofu, ni eneo lipi linasababisha infection. Na zaidi ya yote kujua infection ipo ni swala moja, lakini kingine ni kujikita kwenye kujua kwa nini huyu mtu amepata hii infection. Kwa sababu ukitoa tu antibiotic ukatibu leo, anaweza kaja baada ya wiki moja, wiki mbili, ukamwangalia tena dalili zile zile, bado ana infection. Cha kujiuliza ni kwa nini ile tatizo linajirudia rudia, na je, ninatibu kitu sahihi? Unajua wakati mwingine mfumo wa njia ya mkojo una maradhi mengi. Kuna vitu vingi vina dalili ambazo zinafanana na UTI.
Sawa sawa.
Mtu unapopata maumivu wakati wa kukojoa, mara nyingi watu tunawaza UTI haraka haraka kichwani. Inaweza ikawa na UTI. Kuna maradhi tofauti yanaweza kusababisha maumivu wakati wa kukojoa. Sasa je, daktari anayekuona na kukuhudumia ana huo uelewa wa kujua kwamba baada ya kupima na kuona sio UTI, inaweza nikafikiria kitu kingine nje ya box ambacho kinahitaji pia kuangaliwa na kutibiwa. Na hapo ndipo urology inapoingia sasa. Kwa watu wenye elimu ya hili jambo wanaofahamu jinsi ya kuchunguza na mwisho wa siku kujua tatizo liko wapi na kulitibia.
Na inakuwaje mpaka inafikia sehemu UTI inaitwa UTI sugu?
Hapo sasa. UTI inakuja kuitwa UTI sugu pale ambapo nadhani ni kweli inaweza ikawa ni UTI sugu kwa sababu siku hizi kuna matumizi ambayo kwa kuanzia sio sahihi sana ya dawa nyingi kwenye jamii yetu. Unajua wagonjwa wengi tunaweza tuka access hizi antibiotics. Watu tuna urahisi wa kuzitumia hizi dawa. Ukijisikia tu kikohozi kidogo na kimbia na antibiotic unameza. Badala ya kufuata zile channels za kwenda kupata matibabu hospitalini, daktari akakuona akajua kweli unahitaji hizi dawa. Kwa hiyo hilo limetengeneza usugu wa hawa wadudu ambao wanasababisha maradhi mbalimbali. Sasa huu usugu unafanya unapopata infection yoyote kwa bakteria ambaye ni sugu, iwe ni bakteria iwe ni whatever organism, mdudu aina yoyote ambaye anaweza kusababisha infection, ana usugu sasa wa kutibiwa na ile dawa. Sasa mwisho wa siku utakuwa unatibiwa na ile dawa, wanabadilisha, wanaangalia zingine, wanabadilisha, wanaangalia zingine, wanakuta wadudu wana usugu mwingi, kwa hiyo inaleta ule ugonjwa kuto kupona. Kwa hiyo sasa kwa ile neno sugu ndio inaleta sasa UTI sugu. Unaweza pia ukawa na infection nyingine yote ambayo ikawa ni sugu. Hiyo ni moja. Lakini cha pili, wakati mwingine unakuta mtu hana UTI, ana shida nyingine na njia ya mkojo, lakini daktari anayemtibu au yule mtoa huduma ya afya anayemtibu uelewa wake umeishia kwenye UTI. Kwa hiyo yeye anakuwa anahisi ni UTI, anaendelea kutoa dawa, mwisho wa siku anafikia maamuzi kwamba hii ni UTI sugu na anaamua kuita ni sugu. Kumbe wakati mwingine hata sio UTI. Ana changamoto nyingine ya njia ya mkojo. Wao wanafikiria ni UTI, wanatoa zile dawa za UTI, haiponi kwa sababu sio UTI. Wanaishia kuita kwamba sasa huu ni ugonjwa sugu. Lakini akikutana na mtaalamu anayejua haya mambo, anasema hapana, sio UTI, huu ni ugonjwa fulani, unaopatia dawa yake au matibabu yake yanayostahili na kule anapona. Kwa hapo kuna sura mbili. Kuna UTI ambazo kweli ni UTI, bakteria wale wametengeneza usugu, lakini pia kuna misdiagnosis tunaita, mtu amekosea diagnosis. Kwa hiyo ni kama kupeleka tu gari garage, unahisi bushi ndio ina shida. Kila wakati unabadilisha, lakini unaona shida iko pale pale, manake sio tatizo ile pale. Inabidi ufikirie nje ya box kidogo, uone wataalamu wengine zaidi, unaweza kugundua shida iko wapi.
Kwenye kibofu cha mkojo pia tunasikia kuna saratani.
Naam.
Hii nayo inaweza kusababishwa na nini? Je, haya matatizo kwanza, haya yote tu kabla ya saratani yanaweza kusababishwa na mfumo wa maisha labda?
Ama hii ni madhara tu au matatizo ambayo yanaweza kutokea automatic tu bila hata kuhusisha labda mfumo wa maisha?
Okay, swali zuri. Kwa sababu ya uelewa, maradhi yanamkuta binadamu yana vyanzo mbalimbali, tunazitaga risk factor. Kuna zingine ambazo huwa ni modifiable, yani zile ambazo unaweza ukarekebisha, and then kuna zingine ambazo ni non modifiable. Umeona? Ili tukijikita hapo, kwa mfano kuna maradhi yanayosababishwa na umri, si ndio?
Sawa sawa. Sawa.
Sasa maradhi yanayosababishwa na umri, kwa mfano, hebu tuende kwa haraka haraka, kwa sisi wanaume tunapozidi kukua, umri unazidi kwenda, tunaanza kuzeeka, tezi dume inaanza kuwa kubwa. Na tezi dume kuwa kubwa sio kwamba ni tatizo, hapana, lakini kuna baadhi ya wanaume ambao itakapoanza kuwa kubwa pia itaanza kuathiri mkojo unapotoka kwenye kibofu. Hilo sasa ni tatizo. Hilo ni jambo ambalo linasababishwa na umri. Sasa huwezi ukajizuia usizeeke. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni modifiable. Huwezi ukajizuia usizeeke, haliwezekani, kama mvi. Huwezi ukazuia zisitoke. Hilo ni jambo ambalo linaendana tu na umri.
Kweli.
Umeona?
Kweli.
Kuna vitu vingine, kwa mfano umezaliwa kwenye familia ambayo ina historia ya saratani fulani. Sasa wewe umejikuta ushazaliwa kwenye familia, kwa hiyo huna namna, huwezi ukamodify hilo jambo. Tunaita genetic, yani ni kitu ambacho kipo kwenye vinasaba vyako, huwezi ukabadilisha. Kwa hiyo ndio maana nasema haya maradhi tunapokuwa tukiangalia, kuna vitu unaweza kubadilisha, kuna vitu huwezi kubadilisha.
Kweli.
Kitu ambacho unaweza kubadilisha ni kipi? Kwa mfano, nisivute sana sigara au nisivute kabisa sigara, si ndio? Hicho ni kitu unaweza ukafanya, kwa sababu sigara inahusishwa na maradhi mengi kwenye mwili wa binadamu. Vitu kama pombe, labda kuto kufanya mazoezi, umeona, kula vyakula ambavyo havina afya. Sasa hivyo ni vitu ukuwa na uzito mkubwa sana kupitiliza, ambapo unaweza ukaamua nifanye mazoezi, niamke nikimbie, si ndio? Hivyo ni vitu ambavyo ukiviangalia by nature unaweza ukavimodify kama binadamu na vinaleta impact moja kwa moja kwenye kuwa na ugonjwa fulani ama kutokupata ugonjwa fulani. Saratani yenyewe iko pale pale pia. Kwa kuna baadhi ya tabia, kuna baadhi ya vitu ambavyo ukifanya vinakuongezea hiyo risk ya kupata saratani. Kuna ambavyo unaweza kubadilisha and then kuna vile ambavyo huwezi kubadilisha sasa. Kwa hiyo maradhi tunaangalia kwa sura hiyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na saratani iwe ni ya kibofu cha mkojo, iwe ni saratani ya tezi dume, iwe ni saratani ya figo. Unajua mwili wa binadamu, sehemu yote ya mwili wa binadamu unaweza kupata saratani.
Kweli, kweli.
Yaani mwili wote unavyoangalia huu, sehemu yote inaweza kupata saratani.
Okay.
Kwa hiyo lakini kwenye njia ya mkojo inaweza kuwa ni kwenye figo, kwenye figo pia ina maeneo yake mbalimbali. Inaweza kuwa ni kwenye ule mrija unaoshusha mkojo, inaweza kuwa ni kwenye kibofu, tezi dume, hata ile njia yenyewe ya mkojo unapotokea inaweza kuwa na saratani. Kwa hiyo hizo zote ni changamoto ambazo mwili wa binadamu unaweza ukazipata. Yeah, tukizungumzia kama ni saratani, lakini maradhi ni mengi kusema kweli, vyanzo vyake pia ni vingi.
Tunaweza kujuaje kwamba huyu ana tatizo la mfumo wa njia ya mkojo, au mtu anawezaje kujijua kwamba hizi dalili ninazozisikia ni dalili za athari za mfumo wa njia ya mkojo?
Asante kwa swali. Kwa kuanzia ili jambo tutataka nilichakate kidogo.
Sawa sawa.
Dalili ipi utaipata pia inategemea ni shida ipi ulionayo na imekaa wapi kwenye mfumo wa njia ya mkojo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa mfano kama una mawe kwenye figo, kuna watu wana mawe kwenye figo lakini hayana hata dalili.
Kwanza tunapozungumzia mawe, ni mawe ya kawaida au ni aina gani ya mawe?
Unajua ni jiwe kweli, ukilishika ni jiwe. Kwa sababu hata ukiangalia haya mawe yaliyo huku nje, kwa tuliosoma jiografia zamani tunaambiwa yanatengenezwa kwa muunganiko wa kemikali mbalimbali zinapoungana, si ndio?
Yes. Kweli.
Ni chemicals hizi, ni madini haya. Kwa hiyo hata mwili wa binadamu figo pale, kumbuka tunachuja sana madini pale.
Kweli, kweli.
Mwili wa binadamu una madini mengi, yakiingia kwenye pale figo sinachuja. Sasa inapokuwa ikifanya kazi ya kuchuja kuna interactions zinatokea. Na sasa kulingana na mtu na mtu pamoja na factors zingine tofauti mbalimbali ambazo labda tuna muda wa kuzipitia, inaanza kutengenezeka jiwe pale, na ukija kuliangalia ni jiwe kweli.
Kweli.
Umeona? Sasa kuna wale ambao watakuwa na jiwe na dalili. Kuna wale ambao wanaweza kawa na jiwe na wala simletee dalili mpaka na endelea na maisha yake kawaida bila shida yoyote. Anakuja kupimwa labda ultrasound kwa sababu zingine zingine, tunasema kumbe huyu bwana ana jiwe kwenye nini?
Kwenye figo.
Kwenye figo, lakini wala hajawahi kumsumbua. Kwa hiyo inategemea ni tatizo ipi, tatizo lipi, pia inategemea limekaa wapi kwenye mfumo wa njia ya mkojo. Lakini kwa haraka haraka dalili ambazo ni za moja kwa moja, labda huwa kuna maumivu ambayo mtu anaweza akapata. Wakati mwingine watu wanapata maumivu maeneo ambapo ni kwa chini kidogo, kwenye mbavu kwa chini hapa ambapo figo zipo. Umeona, mtu anaweza kupata maumivu akaona kama kuna uvimbe wa figo, ataweza kuona panavimba muda unavyozidi kwenda. Umeona, kwenye njia ya mkojo anaweza kaanza kuona anakojoa damu. Mtu anaweza kuona anakojoa damu.
Wakati mwingine kuna shida zikiwa kwenye kibofu cha mkojo, unaweza ukashangaa kwamba labda wakati mwingine utaanza kukojoa mara kwa mara, kuna mkamko usiku mara nyingi kukojoa, nguvu ya mkojo inapungua, sio kubwa. Na kuna wakati ule mkojo ukikubana, ile kuzuia inakuwa ni shida.
Mm.
Kuna mtu akishawaza tu kwenda kukojoa, lazima choo kiwe karibu na aweze kukojoa.
Mm.
Basi hivyo hata mkojo unaweza kuanza kutoka wenyewe.
Kweli.
Au mkojo wenyewe kama ushawahi kwenda kusafiri na mabasi, kipindi mmeshuka pale mnaenda chooni kukojoa, unaweza kumuona kuna jirani yako hapo, tangu umefika umemkuta yeye amesimama pale anataka kukojoa.
Mm.
Anawaza mkojo utoke, wewe unamaliza, unaondoka, unamwacha pale pale amesimama, anatafakari tu mkojo utakapoanza, uanze kwa shida shida kama matone matone, usukume kwa nguvu utoke.
Mm. Mm.
Na bado hata akapomaliza anabakia matone matone mengi pale.
Mm. Mm.
Na bado anahisi kama kuna mkojo umebaki kwenye na ndio maana hata ukiangalia siku hizi mabasi ya siku hizi ya mikoani mengi wameamua kuweka vioo ndani, ndio ugundue ile tatizo lipo la masuala ya mkojo, kwa sababu kuna mtu ambaye kila wakati inabidi ashuka kukojoa, kila wakati inabidi ashuka kukojoa, achimbe dawa, achimbe dawa mpaka akamwe, hebu sasa tu hii huduma tuwekee humu ndani, tuwe tunasimamisha basi kila wakati sasa.
Na mkojo umebaki. Yeah. Ndio. Mm. Kweli. Mm. Ah. Kweli.
Umeona? Kwa hiyo dalili ni nyingi, kama vile vyanzo ni vingi, na kwa hiyo inategemea sasa wewe ni kitu gani
Kweli. Mm. Mtu anaweza akaa mm. Mm. Mtu anaweza akawa anaamka usiku kila mara anaenda kukojoa, anadhani "Ah, nilikunywa maji mengi ndio maana," kwa anaona ni kawaida.
chenye tatizo. Nilikunywa maji mengi. Kumbe wala sio kawaida.
Mm.
Kuna watu wengine sasa hadi anaanza kuavoid kabisa kunywa maji, anaanza kuacha kabisa kunywa maji kwa vile anajua nikigusa tu maji kidogo nitakuwa nakojoa sana.
Mm.
Kwa hiyo watu wanaanza kuavoid hivi vitu. Na wakati maji ni muhimu sana kwa afya ya binadamu, lakini mtu anaanza kuona kama ni adui kwa sababu ile athari inaanza kuingilia mfumo wake wa maisha, anaanza kukosa raha na amani ya maisha.
Kweli. Kwa sababu akinywa tu. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo dalili ni nyingi na inategemea tatizo liko wapi.
Sawa sawa. Lakini hii pia iko kwa upande wa watoto. Kwa watoto pia inawezekana kuna watoto ambao wana changamoto kama hizi, wazazi hawazitambui wala hawajawahi kujua kwamba mtoto wangu labda ana shida kwenye masuala ya mfumo wa mkojo.
Kabisa.
Unakuta mtoto anakojoa kitandani, ni mkubwa kabisa. Wanasema tumpeleke tu kwenye maombi.
Ni kweli. Na kuongezea hapo, bora wao wanasema kupeleka kwenye maombi.
Mm.
Kuna wengine ambao wanamchapa mtoto.
Mm.
Unakuta tumekutana nazo sana hadi nakumbuka zamani wakati nakuwa hadi mtoto alikuwa anatengeneza kama gunia hivi, akijikojolea kitandani anavalishwa gunia.
Mm. Yeah.
Umeona? Yaani ili aone aibu afu aache.
Anatembezwa na godoro.
Atembezwa na godoro.
Kikojozi, kakojoa.
Kumbe kikojozi, yani vitu kama hivyo. Ilikuwa ni kumfanya aone aibu ili aache ile tabia kana kwamba anafanya makusudi.
Mm.
Uelewa ndio ulikuwa ni mdogo.
Yeah.
Kwamba anaweza akawa kweli ana changamoto ambayo akiona na wataalamu, ushauri ukafanyika pale, chanzo kikatafutwa kama kipo cha kutibika.
Sawa sawa. Mm.
Hata kama ni psychological, ni mambo ya tabia, behavioral, kuna namna ya kuapproach yale mambo pale ambapo utakutana na wataalamu sahihi, na wewe pia uwe tayari pia kutoa ushirikiano mzuri, basi ya mambo yanatatulika.
Mm. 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 Mm.
Kama kweli ni kutatulika, yanatatulika.
Mm.
Na huwa napenda kusisitiza hilo jambo kwenye maradhi mbalimbali.
Mm.
Kama la kutatulika lina tatulika, kwa sababu pia sio kila kitu ambacho labda utaalamu wetu wa sasa unaweza kufanyaje ukatatua, lakini mengi unakuta yapo kwenye uwezo ambao unafanyaje unatatulika.
Mm. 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 Vipi kwenye ushauri wako labda kuhusu kufanya check up ya mara kwa mara kwa ajili ya kubaini haya matatizo, kwa sababu inaonekana matatizo mengi yapo lakini watu hawayafahamu. Nadhani suluhisho ni kufanya check up mara kwa mara.
Check up ni suluhisho, ndio, na nakubali, na ni jambo ambalo jamii yetu inabidi jitahidi kuimprove, kwa sababu wengi wetu sisi mpaka kichwa kitakapouma au pale ambapo utaanza kuona kuna damu au pale ambapo unaanza kupata maumivu ya maeneo tofauti tofauti, ndio unachukua hatua kwenda hospitalini.
Mm. Mm. Mm.
Na maradhi mengi, na kwa bahati mbaya sana, kwa mfano saratani, niseme zote, kama kile ambacho kutoa nyumbani kwenda hospitalini ni dalili ya saratani, kwamba ushakuwa nayo mpaka imeanza kukuletea dalili, mara nyingi ipo kwenye stage ambayo hata kuitibu pia ni changamoto.
Mm. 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 Mm.
Mtaji wetu kama binadamu mkubwa ni afya.
Mm.
Unapokosa afya, sidhani hata kama hizo biashara unazofanya, ajira ambayo unayo, hata uwe busy kiasi gani uko kazini au kwenye biashara zako, afya ikishapata mgogoro, basi tena vinakuwa vina maana.
Mm.
Yeah.
Hili tatizo linaonekana ni kubwa sana kwenye jamii. Tunafanyaje sasa? Hapa tuko Arusha Lutheran Medical Center na ni moja kati ya hospitali kubwa hapa jijini Arusha na kanda ya kaskazini kwa ujumla.
Ndio.
Hili mmeliona hili tatizo na kuna juhudi zinazofanyika bila shaka kwa ajili ya kuhakikisha tunawasaidia watu wa kanda hii na kanda jirani au mikoa jirani.
Naam. Naam.
Naam, zaidi hasa ni nini mnakifanya Tofauti na yale matibabu ya siku kwa siku?
Swali lako ni zuri na nitalijibu kwa kidogo kwa kuliweka kwenye makundi makundi kidogo. Cha kwanza, matibabu ya siku kwa siku ni mazuri, yanaendelea, na tunapozungumzia mfumo wa njia ya mkojo ni changamoto ambayo tunaiona. Taasisi kama hii ya kwetu hapa Arusha Lutheran Medical Center ina daktari wa njia ya mkojo, urologist, ambaye ndo mimi hapa. Tuna uchache wetu na hii namba ya madaktari wa njia ya mkojo Tanzania pia bado Ni ndogo, sio kubwa sana tukijilinganisha na madaktari wa fani zingine, madaktari wa kina mama, watoto, wapasuaji.
Ni ndogo.
Kwa idadi kweli wametushinda. Ni kitu ambacho nadhani inabidi tuendelee kutoa wito kwa madaktari ambao wanaenda kusoma, at least wa consider pia kusoma hii course ya urology kwa vile uhitaji upo. Kwa mfano hapa Arusha ukiangalia idadi ni ndogo na tunahitaji kweli idadi iweze kuongezeka. Hicho cha kwanza, lakini cha pili ni fani ambayo inahitaji vifaa vingi, teknolojia nyingi kwa ajili ya kuweza kugundua tatizo, kufanya zile operation zake. Wakati mwingine operation za mfumo wa njia ya mkojo inabidi uzifanye kuwa na vifaa special ambavyo vina gharama. Kwa unakuta taasisi ambayo ina uwezo inajiwekeza, kwa mfano hapa kwetu tuna vifaa ambavyo vinafanya hizo operation za ndani kwa ndani. Umeona, ni vifaa vya kisasa ambavyo vinatumika, vinahitaji ujuzi wake, ni vifaa delicate, vina gharama, lakini kwa kuelewa umuhimu wa mfumo wa njia ya mkojo watu wameamua kuinvest, kuwekeza kwenye kuvipata hivyo vifaa, kwa sababu ukivikosa sasa inaanza kuwa ni safari ya kwenda mbali, kutoka hapa Arusha labda uende kwenye miji mingine Dodoma hapo, au uende mbali kidogo KCMC, au uende ama uende nje ya nchi kabisa kweli.
Au uende nje ya nchi kabisa.
Kwa sababu kuna vitu hapa Tanzania bado hatujafikia uwezo wa kuvifanya.
Kweli.
Kwa hiyo hicho ni cha pili. Kwa hiyo cha tatu, unaona kama hii kambi ambayo inakuja saa hizi tukishirikiana na Yashoda Hospital na TanLink, ambayo nadhani mojawapo ya efforts ambazo zimeweza kufanyika ni kugundua hilo gap hilo kwamba kuna ujuzi wa ziada unatakikana, kuna utaalamu wa ziada unatakikana, vifaa vya ziada vinatakikana pia. Kwa hiyo wenzetu wanapokuja, nadhani ni fursa kwa jamii yetu, badala ya kufunga safari ndefu kwenda mbali, unaweza ukapata hiyo huduma kwa urahisi. Kama inawezekana kufanyika hapa ikafanyika hapa, na tunaweza kuwa umeokoa safari, umeokoa gharama, ikaweza kufanyika kwa karibu hapa hapa. Labda ikatokea imeshindikana kwa sababu moja au nyingine kufanyika hapa, basi hapo hakuna namna, itabidi uende kule ambapo inawezekana. Lakini niseme hizi ni jitihada nzuri na jamii isisite, watu wasiwe na uzito sana, kwa sababu ni wataalamu ambao wakati mwingine sisi wenyewe ambao tunafahamu hivi vitu huwa tunawaona kwenye conferences, tunawaona kwenye mitandao. Ni watu ambao ukiwa na tatizo unaingia kwenye mtandao kuangalia na solve vipi ile tatizo, unakuta ni mtu ambaye anashauri kule jinsi ya kufanya.
Kweli.
Kwa sasa leo hiyo mtaalamu akiwa yuko hapa hapa nyumbani kwako, sidhani kama unatakiwa kuwa mzito sana kwenye kujaribu kumfikia na kumuona akusaidie kwa namna yoyote ambayo itawezekana.
Kweli. Kweli kabisa.
Yes, mimi nadhani ni jambo jema. Na ni efforts ambazo pia nizipongeze.
Safi sana.
Zitakuwa ni nzuri sana kwenye jamii yetu kiujumla.
Kweli kabisa.
Yes.
Kweli. Tuliwahi kuwa na kambi ya aina hii miezi kadhaa iliyopita hapa hapa Arusha Lutheran Medical Center.
Ndio. Yes.
Na sasa hivi tuna kambi hii ya matibabu ya kibingwa ambayo inahusisha madaktari bingwa na bobezi kutokea nchini India, lakini watashirikiana na madaktari bingwa wa hapa nyumbani kwa ajili ya jambo hili.
Ndio. Ndio.
Na amini kwamba kuna watu ambao walikuja mkawaona na wakaonwa pia na madaktari hawa kutoka India, na sasa hivi tena wamekuja tena madaktari. Kwa maana hiyo pia wana nafasi ya kuja tena kama inawezekana kuna changamoto bado wanayo ama hawakutibiwa labda wakati ule, labda wengine kwa sababu labda za kiuchumi na vitu kama hivyo, lakini wana uwezo wa kurudi tena, kwamba sasa tuwaambie kwamba ile neema imerudi tena.
Ni kweli neema imerudi tena.
Neema imerudi tena.
Na hata kama mtu alitibiwa, ni nzuri kufanya kitu kinaitwa follow up.
Ndio. Kweli.
Ulinitibu mara ya mwisho, najiona mimi niko sawa, lakini labda wewe daktari pia uthibitishe kwamba niko sawa.
Kweli.
Hilo nalo ni jambo jema.
Kweli kabisa.
Badala ya kusema usubirie shida, ni bora uwahi.
Kweli.
Ili kama kuna shida ambayo bado hujaanza kuihisi, inaweza ikaonekana na ikatatulika pia.
Ndio.
Kwa sababu kuto kutibu haya matatizo ya mfumo wa njia ya mkojo, kuna athari kweli.
Naam.
Unajua siku hizi huwa hatutibu tu maradhi, huwa tunatibu mgonjwa. Kuna tofauti kidogo hapo.
Okay.
Huwa sitibu maradhi, namtibu mgonjwa.
Maradhi. Mgonjwa, ya.
Ukifocus ni kwa mgonjwa holistically. Kuimprove, yani yule mgonjwa anapoingia mlangoni kwako pale ofisini kwa mara ya kwanza na kuona, akija kutoka kwako maisha yake ni bora zaidi.
kuliko kabla hajaingia kwako.
Sawa sawa. Mm.
Yeah. Kwa hiyo tunataka kuimprove the quality of life.
Wow.
Hautibu tu. Unachotaka ni huyu mtu maisha yake ni bora zaidi, asije akasema da, unajua najuta ile siku niliingia ofisini kwa yule daktari.
Mm. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo unataka uboreshe maisha yake. Kwa hiyo matatizo ya mfumo wa njia ya mkojo anaweza akafanya maisha yako kweli asiwe bora. Kwa mfano kuna mtu ambaye amepanda basi au daladala, hakuna choo ndani.
Mm. Mm.
Fikiria wamechelewesha kusimamisha ile basi ili akachimbe dawa.
Mm.
Sasa kwa bahati mbaya amejikojolea labda. Fikiria yule mtu anajihisi vipi kwenye ile gari.
Yeah. Mm.
Anajihisi ni aibu kama ni mtu mzima, si ndio?
Mm.
Kama wewe ndio upo naye ni mzee wako labda, pia naona unakuwa uncomfortable kidogo.
Unajisikia vibaya.
Basi ile inaanza kunuka mkojo ndani labda, tena ni mtu mzima inakuwa sio vizuri.
Mm.
Na hizi ni kesi ambazo ni changamoto tunakutana nazo kila wakati. Kuna wazee ambao kutoka safari, kufunga safari ndogo tu ambao hata sio mbali, daladala tu kawaida anapanda, lazima ashuke njiani, apande lingine tena ashuke, kwa sababu tu mfumo wa njia mkojo upo sawa.
Mm. Mm.
Kwenda mambo kama msikitini, kanisani inakuwa ni changamoto, kwa sababu kila wakati mkojo unakuwa haujakaa, usiku hulali vizuri, kwa sababu kila wakati unaamka kukojoa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo usipotibu maradhi ya mfumo wa njia ya mkojo yana affect sana quality ya maisha yako.
Mm. Unaogopa hata kwenda kutembelea ndugu jamaa na marafiki.
Unaona? Hata kwenda kutembea ndugu ya jamaa inakuwa ni ngumu. Hata sherehe za kawaida tu ambazo kutakuwa na muunganiko wa watu, wewe hutaki kwenda kwa sababu haupo comfortable.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo quality of life inakuwa affected. Hilo la kwanza.
Hivi haya matatizo yanaweza kusababisha kifo?
Inasababisha kifo. Definitely kabisa. Kwa mfano saratani isipotibika kwa mfano inasababisha kifo. Haya maradhi mengine ambayo nazungumzia kama tezi dume imebana mkojo kwa muda mrefu, stricture, sijui njia ya mkojo imebana, kuna kovu, mkojo hautoki vizuri, inaua kibofu cha mkojo, ultimately inakuja kuwa na figo, mtu anaingia kwenye renal failure, yani maana yake ni figo zinafeli kufanya kazi, anaanza kuishi maisha kusafishwa damu, hii inaitwa dialysis.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Na isipokuwa attended vizuri kwa sababu ya moja au nyingine, huwe ni uwezo, huwe ni vifaa, nini, binadamu tunampoteza kwa sababu hii ni system muhimu sana kwa binadamu.
Mm.
Mwili utashindwa kutoa zile sumu ambazo zipo kwenye mwili, alafu sasa uwezo ukaendelea kuishi.
Nakushukuru sana daktari.
Naam.
Nakushukuru kwa sababu naamini kwa dakika hizi chache tulizozitumia kuelezea na kuchimba kidogo kwenye upande huu wa matatizo ya mfumo wa njia ya mkojo. Yako matatizo mengi, lakini tumegusia yale makubwa na muhimu ambayo tunaweza kuyafahamu tu kwa haraka.
Naam.
Naamini mtazamaji wetu sasa ameelewa kwa nini afanye check up na kwa nini aje ashiriki katika kambi hii ya matibabu ya kibingwa na bobezi ambayo itahusisha madaktari bingwa kutoka nchini Tanzania, lakini vile vile pia na madaktari kutoka nchini India katika hospitali ya Yashoda.
Kabisa. Naam. Okay.
Jinsi ya kujisajili sasa, jinsi ya kushiriki katika kambi hii. Mtazamaji, kama unatamani kushiriki katika kambi hii ya matibabu ya kibingwa na bobezi ya kuhusiana na masuala haya ya mfumo wa mkojo, wa njia ya mkojo, unatakiwa kufika katika hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center uweze kujisajili hapa. Lakini vile vile kama uko nje ya jiji hili la Arusha, labda uko Dar es Salaam na sehemu zingine ambazo ni karibu na Dar es Salaam, unaweza kufika katika ofisi za TanLink Medical Tourism Agency ambao ndio waratibu wa kambi hii kubwa kabisa ambayo inakuja kufanyika hapa katika jiji la Arusha, ambapo ofisi hizi unazipata Posta Mpya katika jengo la Haider Plaza ghorofa ya chini. Lakini vile vile pia kuna nambari ambazo zinapita chini ya skrini yako, unaweza kuzitumia pia kwa ajili ya kupiga ili uweze kujisajili. Na hii ni hatua muhimu ambayo unatakiwa kuifanya mapema kabisa ili kuweza kuokoa maisha yako.
Ni fursa.
Matatizo haya tuliyoyasikia si kwa watu tu ambao wana changamoto tayari. Inawezekana mtu hana changamoto, hajasikia dalili yoyote, hajapata mashaka yoyote, lakini anatamani kuhakikisha kwamba mfumo wake wa mkojo, wa njia ya mkojo uko salama.
Kabisa.
Nadhani tunafanya vipimo pia hivi. Una neno gani kwa mtazamaji wetu wakati tunamaliza?
Nashukuru sana, nipende kwa encourage watazamaji ya kwamba ama tatizo mfumo wa njia ya mkojo yapo, sio jambo la kufikirika wala kusikika tu. Hajakukuta wewe, labda ndugu yako wa karibu, kuna watu wanakuta na kweli yanaathiri mifumo ya maisha, na kuna watu kweli wamepoteza maisha kabisa kwa sababu ya haya matatizo yasipoangaliwa kwa wakati. Changamoto ambazo nyingi zikishagundulika zinatibika, nyingi zikigundulika zinatibika, chache labda unaweza kuwa na changamoto zaidi. Na hii nafasi, fursa ya kambi kama ulivyosikia nayo kuja, hebu chukua muda wako, mwambie rafiki yako ambaye labda anaweza sio anajua au ndugu, mlete aweze kuangaliwa.
Anaweza akatibika ikafanyika hapa hapa Arusha, haiwezekani. Hata kuwafuata kule India ni mambo ambayo yanafanyika, watu wanaenda mbali zaidi kwa ajili ya hizi huduma. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha, fika, jisajili, pate huduma na tuombe Mungu kwamba kila kitu kitaenda sawa.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Karibu.
Naam.